Yaani kila nikikuona mzee Zumbe nabaki na furahi tu peke yangu, na sidhani kama utaenda kushinda hiyo kesi. Sasa mie nakwambiaje, ile kesi mie lazima nishinde, na hata nsiposhinda Mbega sitamwacha hai. Hutamwacha hai kivipi hapo Zumbe? Sijakuelewa. Mie toka mwanzo nakwambiaje kwamba jasho langu haliliwi bure. Kwa hiyo hata akishinda hiyo kesi lazima nifanye jambo la ajabu litakalomzulu mzee Mbega. Siwezi kuacha 500,000 yangu aichukue kiholela namna hiyo. Kwanza mie nina uhakika hii kesi nashinda, naenda kushinda kabisa kwa 100%. Hapana, hii kesi ushindi mzee Zumbe, unapoteza muda wako bure. Nakwambia hii kesi nashinda. Hushindi. Nashinda. Hushindi kwa sababu huna ushahidi wa kutosha. Mkiandikiana na mzee Mbega kwamba umempa 500,000, hii kesi ungeshinda kabisa bila wasiwasi.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing.
Pole na kazi baba, nilikumisi jamani.
Asante sana mwana harusi, mie mwenyewe nilikumisi sana we binti. Sasa mwana harusi jiandae, leo nimewahi kurudi kutoka kazini kwa sababu nilikuwa nawaza tu kichwani. Niwahi kurudi nikampeleke mwana harusi hospitali akapime ili nijue kama ana ujauzito kweli, maana leo huko kazini muda wote nawaza tu kuhusu wewe. Nataka nijue kama kweli una ujauzito.
Ndio maana nimeshangaa leo, mbona umewahi kutoka kazini? Kumbe ulikuwa unawaza tu mimi kunipeleka hospitali jamani. Na ni kweli mimi nina ujauzito, yaani tunaenda kuhakiki tu, lakini kiukweli furaha inatakiwa ianzie hapa hapa nyumbani kwamba mimi nina ujauzito wako.
Yaani wanipa raha weye mtoto, sijui nikupe nini. Sina cha kukupa mwana harusi, lakini Mwenyezi Mungu atakulipa. Maana mie kidogo nife mie hapa, isingekuwa ndo wewe ningekufa mie bila hata mtoto mmoja. Nakushukuru sana mwana harusi. Ngoja twende hima huko hospitali tukahakiki.
Sawa baba, wewe usijali, mimi nipo kwa ajili yako. Nasubiri tu siku ambayo utakuwa tayari kunioa. Nitakuwa na furaha sana mimi mwana harusi. Ngoja tu basi nijiandae haraka, twende tukahakiki huu ujauzito huko hospitali.
Mwana harusi, toka mwanzo mimi nakwambia hili neno kwamba mwanzoni nilikosea kuoa. Sasa mie nataka nioe tena tena, mwanamke wa kumuoa nishampata, mwana harusi binti mrembo.
Basi mimi najisikia raha ninavyosikia hayo maneno.
Mwana harusi, nenda kajiandae, maana stori zetu mie na wewe haziishi. Basi nenda kajiandae tuwahi hospitali.
Nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't
Jamani kaka Beni, nilikumisije mwenzako, pole na kazi.
Asante sana kibibi, mi mwenyewe nilikumisi sana we binti, mpaka nikaona kero sasa kukaa kule kazini. Wewe hujiulizi kwa nini nimewahi kurudi leo?
Ndio maana nimeshangaa, huwa unarudi saa 12 hapa nyumbani, lakini leo mapema tu saa 10 umerudi.
Si ndo nimekumisi hivyo mtoto wa mwenzio? Yaani kazini naona kukaliki kabisa, kiti cha moto kwa ajili yako.
Kaka Beni bwana, eti kiti cha moto kwa ajili yangu. Mimi nashukuru bwana. Vipi, umeniletea zawadi yangu kwanza?
Naachaje kukuletea zawadi mrembo?
Natamani nikione mapema ulichoniletea.
Nimekuletea vitu vizuri sana leo, hakika utafurahi sana ukiviona.
To just fly away. I don't wanna care. Just be here.
Hawa wamekwenda wapi tena? Mbona hakuna hata mtu mmoja humu ndani? Au atakuwa ameenda sokoni dada wa kazi, na baba atakuwa bado hajarudi kazini? Sidhani, ila nahisi itakuwa hivyo.
He, we mtoto, mbona unaongea peke yako? Vipi, una matatizo gani?
Mama, nimerudi kutoka shule, sijakuta mtu wowote hapa ndani, lakini chakula kila kitu kipo.
He, huyu dada wa kazi ameenda wapi? Ameenda wapi na mume wangu?
Mama, nahisi dada wa kazi atakuwa amekwenda sokoni na baba bado hajarudi kutoka kazini.
Wewe Abduli, tumia akili. Sokoni afuate nini? Sokoni sikaenda juzi juzi tu hapa. Arudi tena huku anaenda kununua nini wakati kipo kila kitu mundani? Kila kitu kishanunuliwa. Sasa huko sokoni anaenda kununua nini? Hawa watakuwa wametoka na babako, wamekwenda kumbi za starehe.
Mzee, hongereni sana, hongereni sana. Vipimo vinaonyesha kwamba huyu binti ana ujauzito. Nashukuru sana daktari, hakika furaha iliyoje. Unaonekana ulikuwa na uchu wa kupata mtoto mzee. Hongera sana binti,
Kumbuka kutembelea kituo cha afya kila baada ya wiki. Asante sana dokta. Sawa, nitakuwa nakuja kila wiki. Sawa, kwaherini, niwatakie siku njema.